Bado imechangamka vile vile.
Nadhani sasa hivi itakuwa zaidi.
Tokea zamani Kahama iko juu kuliko Shinyanga.
Yaani kama sasa hivi ndo kumekuwa
Fujo zimekuwa nyingi.
Sana.
Kahama. Hii damu bwana, tumepata mafanikio lakini sio mazuri. Kwangu mimi hajaniridhisha, lakini kwa wewe ana afadhali sana. Kwa hiyo mimi ningekushauri, kama ushauri wangu utaona unakufaa, tumia tu mpaka mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mimi nitakuwa Kahama, nitatokea Kigoma, nitapita Kahama, sijui ni tarehe gani, lakini nitapumzika pale. Inahitaji utulivu. Kwako wewe itakupoza, lakini kwangu mimi damu bado sijaridhika nayo. Lakini nachoweza kushauri ni kutumia 45 tu, chai ile isimamishe kwanza, kwa uzoefu wangu kwa damu hii ambayo ninavyoiona. Ukiona ukipima damu yako ukiona inasambaa, hata ukitoboa, kuna mtu mwingine ukitoboa unaona inatoka kama nundu hivi, lakini kuna damu nyingine unaona inasambaa. Haya mafuta yanasumbua sana. Kuna mtu nimesumbuka naye mimi muda mrefu. Kwa hiyo ushauri wangu tumia 45. Utapima, ukipima vingine hata hichi kinaweza kukupa negative, lakini hata nikupata negative bado siamini. Mpaka tuiflash kweli kweli. Na kuna vitu ambavyo nafikiri ndio vinaweza vikasaidia saidia. Nikiwa navyo kivipata sawa. Kwa sababu mpaka hizi inakwenda dakika 4 bado inajikusanya, haijaleta mstari wa positive, naanza kujikusanya. Lakini staili ya damu hii hata ukipata negative usisherehekee kwanza. Na njia yake ni limao tu, sio njia nyingine.
Sawa sawa. Sasa dokta, si inabidi nikajipange kwanza ndo niagize hiyo. Si inabidi na maana nichukue dozi nzima.